Wapendwa wanafamilia takatifu ya Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumamosi. Tunaendelea na sherehe za ufufuko wa Bwana ndani ya juma hili la tatu la Pasaka. Siku ya leo tunazidi kuongozwa tena na neno la Mungu na hususan somo la Injili kama ambavyo tunasikia ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Tusikilize somo na kisha hapo tufanye tafakari fupi kwa pamoja. Injili yetu ya leo inatoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi 69. Siku ile watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yesu juu ya mkate wa uzima, walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, wanafamilia ya Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine tena, siku ya leo ya Jumamosi, tunapofanya tafakari ya neno la Mungu kama tunavyoongozwa na mwinjili Yohane. Wiki yetu yote hii ujumbe unazunguka kwenye maneno yale yale ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yeye ni mkate, yeye ni kinywaji ambacho anawaambia watazamaji wake, wasikilizaji wake kwamba wale wanywe wawe na uzima. Lakini matokeo ya ujumbe huu, Injili ya jana tulisikia wao kwa wao walianza kushindana. Lakini katika Injili ya leo wanafunzi wake, kundi la karibu kabisa, wananung'unika, wanalinung'unikia neno hilo. Yesu anayatambua na anawauliza, je, ninyi nanyi mmekwazika juu ya haya? Itakuwaje mtakapomwona mwanadamu anakwenda kuhangaika, anakwenda kuteswa, anakwenda kusulubishwa? Je, mnataka kuondoka? Petro kwa niaba ya kundi zima anasema, twende kwa nani Bwana, wewe unayo maneno ya uzima. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi. Katika imani yetu tunakutana na changamoto nyingi. Lakini hiki ambacho kimetokea kwa mitume, wanajiuliza, je, inawezekanaje tukale mwili wake tukanywe damu yake? Labda walikuwa wanajiuliza ni mfupa mili kabisa, mifupa hivi au damu. Kuanza kuongelea mambo ya kula watu, sadaka za watu kama ilivyokuwa katika mataifa ya kipagani zamani. Kwa Kiingereza wanasema cannibalism, kula nyama za watu. Je, inawezekanaje? Ndio nataka kutuingiza katika mazingira haya. Neno hili linawakwaza watu. Lakini leo hii tunaweza tukaangalia na sisi wenyewe pia katika maisha yetu, ni kwa namna gani tunakwazika na neno la Mungu, tunakwazika na ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndiye neno wa Mungu aliyetwaa mwili, akachukua ubinadamu huu akakaa kwetu, kuja kuishi kama sisi, akae kama sisi, ashiriki katika maisha kama sisi, atuoneshe njia ya kwenda kwa Baba. Lakini leo hii tunaweza tukajiuliza, mimi na wewe, je, tunajenga mahusiano gani ya kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kujizingirisha na Bwana wetu Yesu Kristo? Unaweza kukuta wengi wetu leo hatusomi neno la Mungu. Tunaweza tukajiuliza, je, ni kitu gani kilichotukwaza hata tukakosa kumsikia Mwenyezi Mungu? Yesu anatufundisha kwamba wanapokutana wawili au watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Anatufundisha. Je, tunaweza tukajiuliza leo ni kwa kiasi gani pengine tunashindwa kusali kwenye familia zetu, tunashindwa kwenda kusali kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, tunashindwa kwenda kusali kwenye vigango vyetu, tunashindwa kusali kwenye parokia zetu, kumpa Mwenyezi Mungu hata ile siku moja tu ya Jumapili kwa visingizio kwamba tuko busy, watu wako Wanashughulika na utafutaji. Sasa tunajiuliza, je, kuna kitu gani ambacho Yesu ametuambia, Mungu ametuambia kinachotukwaza hata tukashindwa kuweza kukifanyia kazi? Ni nafasi kwetu sisi ya kuweza kujitafakari. Mitume wale walikwazika. Je, mimi na wewe kuna kitu gani kinachotukwaza leo hii hata tusisikilize neno la Mungu? Lakini Yesu mwenyewe anasema, itakuwaje mtakapomwona mwana wa Adamu anapoenda kuteseka, kusulubishwa na vitu vya namna hiyo? Lakini Yesu anatuambia mimi na wewe kwamba mtu asipojikana mwenyewe akauchukua msalaba wake kila siku akanifuata, mtu huyo hanifai. Sasa je, sisi tuko tayari kubeba misalaba yetu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo? Tunawezekana tukawa tunaona kwamba kubeba msalaba pia ni makwazo kwetu. Changamoto mbalimbali za maisha tunazokutana nazo, tunaweza kuona kwamba zinatupelekea pengine hata kumwasi Mwenyezi Mungu, kwenda kutenda yale yasiyofaa. Wengine wanasema pia kwenda hata kwa waganga wa kienyeji na vitu vya namna hiyo. Je, ni kitu gani ambacho kinatukwaza katika maisha yetu? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Yesu amefufuka, ameshinda mauti. Yeye ni Bwana wa uzima, ameshinda kifo, amemshinda Ibilisi. Lile jiwe kubwa lililokuwa limewekwa pale kaburini kwa desturi yao ya kuzika, Yesu kwa nguvu ya ufufuko ameliondoa. Basi mimi na wewe siku ya leo, hebu tuangalie katika maisha yetu, tumkaribishe Bwana wetu Yesu Kristo, tuongozwe na neno lake, kama vile Mungu alivyoumba kila kitu kwa neno lake, na neno hilo ndio Yesu ambaye amechukua mwili na amekaa kwetu, na neno hilo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, maana yake ni neno la Mungu mwenyewe ndiye anayetupatia ujumbe wake. Basi tusiwe wakaidi, tusitafute makwazo kutoka kwenye neno la Mungu. Tulishike neno la Mungu, tulifanyie kazi neno la Mungu ili liweze kutuongoza na tutembee kwenye njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo tutakapoweza kuwa kweli wanafunzi waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakapoweza kweli kuwa wana wa ufufuko, na ndivyo tutakavyoweza kufanya jitihada tena na tena ya kufufuka pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, na kila siku kuanza maisha mapya, maisha ya ufufuko. Niwatakieni nyote kila laheri siku ya leo ya Jumamosi. Mlikuwa pamoja nami Padre Nicodemus Kiumana kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda kwa ajili ya tafakari fupi. Mungu awabariki na niwatakieni nyote siku njema.